Nataka tushauriane katika hili. Vikao vyovyote vinavyofanywa vya party caucus ya Chadema, vya madiwani wa Chadema, kabla ya kuanza majadili hata dua, madiwani hao wamekuwa wakijadili kuhusu swala la posho zao kwa miaka mitatu. Na nikataka kuzungumza mambo machache. Kama madiwani wa Chadema, kwa sababu walichaguliwa na upepo ambao wanaujua, na kwa sababu wameshakosa uaminifu wao kwa wananchi, na kwa sababu halmashauri hii inaendelea kuteseka kwa madiwani waliojiwekea utaratibu wa kula kila siku, na kwa sababu tumewaambia mara nyingi kwenye baraza hili na wameshindwa kutusikiliza kwamba kazi ya kwanza tuliopewa ni kuwapunguzia wananchi ukali wa maisha, lakini wao ni kuwaongezea ukali wa maisha. Ingekuwa ni heshima mbele za Mungu na mbele za wananchi wote, ifike sehemu kama inawezekana hata baraza hili livunjwe. Likivunjwa kutakuwa na mambo mawili. Moja, hata kama ni gharama za demokrasia, tutarudi kwa wananchi wakatupime tena, wananchi wakatuulize, kazi niliyowapeni ninyi madiwani huko ni kwenda kususia vikao vya baraza vya uwakilishi, vya kutupunguzia ukali wa maisha, vya kutuletea maji, vya kutuletea shule, vya kutuletea zahanati. Lakini ni bahati mbaya iliyopindukia kwamba hata mwenyekiti wa halmashauri hii ambaye naye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndo anawaongoza wenzake kuwavunjia wananchi heshima. Kwa hiyo hakuna kazi inayofanyika kwa sababu tu watu wachache wanafanya maamuzi hayo. Leo baraza hili halitafanya maamuzi yoyote. Tunakutana kipindi cha miezi karibu mitatu, baraza hili halitafanya deliberation zozote. Tunarudi nyumbani tunapoteza pesa ya walipa kodi, wananchi wanaotoa jasho ambao Mheshimiwa Rais ameelekeza fedha hizo zikawasaidie kuwapunguzia ukali wa maisha, lakini mwenyekiti amefuatwa na gari ya serikali, imetumia mafuta ya serikali, wamemfuata kwake, wamemleta, amekaa ofisini, anazunguka kwenye kiti kama hichi, anaagiza aletewe madaftari, anashindwa kuja kufanya wajibu wake hapa. Kwa hiyo mwenyekiti amewakosea wananchi, madiwani wenzetu wamewavunjia heshima wananchi wetu. Sisi madiwani wa CCM, na hilo tumeshasema, navyozungumza hapa tumeshazungumza nao, tumekubaliana kama hilo ndo mlilochaguliwa nalo kwamba mwaka 2020 wananchi watatuuliza tumeshiba kiasi gani, kwamba watatuuliza tumekula posho kiasi gani, ni bora tufike sehemu tuseme wananchi tumeshindwa kuwahudumia, kwa hiyo hatuna hadhi tena ya kuendelea kuwa madiwani wa baraza hili, tumeshindwa kazi. Lakini la mwisho, kama kuna miujiza michache, iliyofanyika, ni miujiza ambayo madiwani wenzetu wanaifanya kwenye baraza hili. Jana, na waandishi wa habari mjue, jana kuanzia asubuhi mpaka saa 11 ajenda inayojadiliwa kwenye party caucus ya Chadema ni ajenda ya posho. Masaa 9 wanaume na wanawake wameacha watoto wao nyumbani, wameacha wananchi wao, wamekuja kukaa kwenye viti vya halmashauri kujadili posho. Sio kujadili mwanamke mmoja wa Sambasha anavyopata tabu kwenda Uturume kujifungua. Sio kujadili namna watoto wanavyokaa chini kwa kukosa madawati. Sio kujadili namna watoto ambavyo wanashindwa kwenda shule hata bila viatu. Wanajadili namna gani halmashauri itawalipa posho, wakati hawakuwahi kujadili namna ya kuziongeza hizo posho kwenye hayo maeneo hayo. Wametuvunjia heshima na tumeamka kukanusha kwamba sisi sio sehemu ya ulafi huo. Tulishakubaliana kuanzia mwanzo na mkurugenzi, tukuambie Mheshimiwa mkurugenzi, tukuambie kati ya jambo la kijasiri ulilolifanya, hizi fedha kwa sababu hazina kazi, peleka sehemu itakapowasaidia wananchi wanyonge, iwapunguzie ukali wa maisha, na Mwenyezi Mungu atawabariki kwa maamuzi hayo. Baada ya maelezo hayo, sababu nyingine ndogo waliosema ni kwamba hawatakuja ya pili kwa sababu kuna diwani wa CCM anaapishwa.
Ni utaratibu wa kawaida wa dunia, ni utaratibu wa kawaida wa kiimani. Sehemu penye mapepo machafu watu wa watakatifu hawakai. Kilichokuwa kinafanyika ni kitendo kitakatifu cha kumwapisha mtu kutoka chama kitakatifu anayewakilisha wananchi wake watakatifu. Mara kadhaa viumbe dhaifu na viovu ambavyo haviwezi kushikamana na utakatifu huu haviwezi kusogea mahali hapo. Kwa hiyo tunakubaliana nao katika hoja hiyo ya kukaa na kupisha, lakini viumbe dhaifu waga vinapisha, vyenye nguvu vitawale. Baada ya maelezo hayo, nashukuru sana na nasisitiza kwamba ikifaa sasa ili baraza kwa madiwani wa Chadema wamevunjia uaminifu wananchi wao na wametuvunjia heshima madiwani wenzao, kwa hiyo wameshindwa kazi waliopewa.
Kama mlivyoona nyinyi wenyewe, tumeshindwa kufanikisha hilo kwa sababu ya wenzetu ambao kwa namna moja ama nyingine ni wabinafsi, wanaangalia maslahi yao na hawaangalii maslahi ya wale waliowatuma wao kama madiwani, ambao kwa tafsiri rahisi wao ni wawakilishi wa wananchi. Pamoja na shughuli mbalimbali ambazo zilikuwa zifanyike kwenye baraza la leo, kulikuwa na ajenda ya kupitisha sheria ndogo ndogo ambazo zingetusaidia kwenye kufanya collection, ukusanyaji wa ushuru mbalimbali ambao ni sehemu ya mapato ya halmashauri. Sasa kama mnavyojua, baraza linaketi kila baada ya miezi mitatu. Sasa hatujui kama wataendelea na hoja ya kukataa kushiriki vikao kwa sababu ya posho. Je, hili baraza litakuja kuketi wakati gani mwingine ambapo hivi tunavyosema pengine ukusanyaji wa mapato kule unaweza kusuasua kwa sababu hatuna mwongozo. Mimi naomba nizungumze na wananchi wa Arumeru na hasa makundi makubwa ya wanawake ambao kwa sehemu kubwa walitoa kura mwaka 2015. Tunajiuliza, waliwachagua viongozi wa aina gani? Viongozi waliowatuma kama wawakilishi kuja halmashauri hii imekuwa ni desturi yao. Hii sasa nafikiri ni mara ya ngapi tunasahau, tunashindwa hata kuhesabu. Mtakumbuka wakati mwingine tulisimama tukapingana nao kwa masuala ya posho, wakatupeleka kwenye kamati za maadili kwa sababu ya wingi wao. Na hata sasa tutasimama vile vile, tutasema na tutapaza sauti zetu kwa wale waliowachagua na kuambia sasa ni wakati sahihi kwa kweli wa kujutia maamuzi ambao waliyafanya. Na wao kama madiwani kwa wingi wao wa Chadema, sisi ambao ndo tuna serikali hatutaogopa. Kwa matamko haya wajipange kutupeleka kwenye kamati ya maadili, na sisi kama ambavyo hatukutetereka wakati ule, hata sasa hatutatetereka. Niwashukuru waheshimiwa madiwani wenzangu wa CCM ambao tuko hapa toka asubuhi. Hakuna jambo la kujutia kama kupoteza muda. Tumepoteza zaidi ya masaa 2.5 toka asubuhi tukikaa hapa kuwasubiri wenzetu waingie ukumbini tuanze kazi ambazo wananchi wametutuma, lakini mpaka muda huu ambapo hakuna jambo ambalo limefanyika zaidi ya kumwapisha mheshimiwa diwani. Sisi tuseme pamoja na wao kukataa hoja ya kushiriki vikao kwa hoja dhaifu na ya aibu ya posho, lakini pia walikuwa na sababu yao nyingine, hawakupenda kushiriki kuapishwa kwa mheshimiwa diwani. Lakini tuwaulize, kama mlishindwa kufanya kampeni kule kwenye kata ya Musa kwa mwezi mzima, wananchi hawakuwaelewa, hawakuwasikia, wakafanya maamuzi sahihi, tukawashinda kwa zaidi ya kura 1500 na yule mgombea wenu na chama chenu mkakaa kimya kuonyesha kwamba mliridhika na matokeo. Maana kama hamkuridhika mngekwenda mahakamani. Leo ni ishu gani kubwa ya nyinyi kuja kushiriki na kuona tukio la yeye kuapishwa akaendelea kuwatumikia wale wananchi? Kwa hiyo hiyo ni hoja dhaifu, mmejionyesha kwamba ninyi hamna upeo wa kuonwa kama viongozi, na kwa kweli mjirekebishe, mnatuvunjia heshima kama baraza la madiwani makini sana la Arusha DC. Kwa hiyo ndugu viongozi na waheshimiwa madiwani wenzangu na wataalamu, sisi tuseme uchache wetu ni nguvu yetu, na uchache pamoja na uchache wetu tuna nguvu, tuna umoja, na tutaende kwa vile sisi tuna serikali, hatutatetereka. Na pale ambapo serikali itaona kuna uhitaji wa kuvunja ili baraza, ivunje, ili wataalamu ambao wana kasi kubwa na ari ya kufanya kazi za kuwahudumia wananchi tuwape nafasi wafanye hivyo na tusiwakwamishe.